Chimbo unasikia inalia kobo kobo.
Mfupa.
Hapana.
Huh?
Kumbe tunapiga sanduku ya mjamaa mwingine amezikiwa hapo chini.
Wacha ujinga.
Walai.
Ai ai ai.
Kuendelea endelea, mbuda shimo.
Huh?
Sema kustuka time sana tulisorora hapo ndani, vitu tuliona hapo hata tukuwaiamini.
Huko nani kunoma. Huko ukiingia hapo ni hell.
Fanyanga mtu amededi.
Mtu amededi.
Juenda alikuanga ndani ya sanduku. Sasa ilibaki wale wenzake waliepa. Sasa yakabaki kwa sanduku amelala hivi straight.
Akajifanya maiti.
Amejifanya maiti manze. Akaji unadhani hao watu wenye wanakuga na wanapiganga bizi ya kuuza masanduku for example. Watu pia kuna matime wanasemaga ati job imerudi chini.
Wo complain.
Ai.
Unajua jamuuza kama sanduku na complainigi.
Wana complain kazi iko chini.
Si kama watu wa dedi. Au si rao ni watu wakufe wauze sanduku. Hmm? Si misho nangizi interview zao.
Kwa hivyo
Kuna mapena fianga kuna kumekauka watu wa dedi sasa.
Walai.
Kuna pena fikiaga hadi hao wanalia wanasema serikali saidia.
Kazi imerudi chini.
Wanasema serikali saidia, kazi imeenda chini. Unakumbuka hii enzi ya corona hii? Unakumbuka hii enzi ya corona yenye watu wako na gather, hakuwa na public gathering, hizi public gathering. Uone imagine huko kwetu kuna jamaa fulani alikufaga. Si after corona kuisha, si watu wale round ya Kiroma.
Ai. After alishazikwa. Sasa nani aliprovide food?
Unaona round ya Kiroma? Sio familia. Watu chakula sema, anataka chakula.
Ah, hiyo.
Watu wanataka food.
Yes, ni aje wasee, Nikolo hapo hivyo, na leo pia tuko podcast na hapa hivi ni Creative Television. Kawe ni mgeni, subscribe ndo na ufinye notification bell ikuwe on. Anytime tumepost video utakuwa una cheki. Ama
Yeah man, yeah.
waambie pale hivyo.
Hey, welcome to the another episode of the Creative Television, where creativity meets the screen.
True that. Halafu leo inakuaje? Leo weather imekataa mbuda.
Leo imekataa udhe, lakini kuna kunyesha. Kuna kunyesha saa hii.
Kuna masaa leo asubuhi mvua imenyesha man.
Leo imenyesha mingi sana.
Ilikupata?
Nilipata niligonga, lakini ni sawa tu, ni life, lazima utafute.
Hizo ni baraka, hizo ni baraka. Hata ikikupata hiyo ni baraka.
Si ndio? Naona dhani mbona kanisa tunakunywanga si mbona tunakunywanga wine na wafers? Si mimi naona ni kama sionge tu hizo vitu zinaitwanga wafers, hizo za white.
Oh, zile zenye watu hupewanga kwa church. Ziko wafers. Oh, sijai rada.
Na apart from kukunywa wine, si ongetumia kitu kingine kama smoky.
Hiyo kwani watu wameenda kudishi, wameenda kudishi.
Ama sambu. Ama sambu.
Hiyo hapana. Lakini by the way hizo vitu zikuwa nini?
Sijui kuanga nini, sinasema ni kuanga body ya God.
Ni body, lakini sasa ile body yenye God alikulanga hiyo hakunanga siku hizi.
Zuka zuni kalenga tropic, nizuka kalenga nini? Hizi ma mint.
Mint.
Ma tropical. Zuka ngatu sweet tu.
Na zile watu hupewa kwa church.
Sizo masakramenti.
Si unaona gani vitu za white hivi?
Za white white hivi.
Yuko nini?
Zuka ngazuni kalenga patko.
Mimi niliambiwaga hizo vitu.
Unajua mimi siwezi kula juu mimi sijabatizwa bado. Umebatizwa?
Niliambiwaga hizo vitu ni tungangano.
Ungangano.
Ungangano yenye imekaushwa alafu ni ngumu.
Hata kitu sitamu.
Sasa sijaijua. Alafu nasikiaga hiyo kitu mtu hawezi chew.
Huwezi chiu una meza.
Ukiongea hivi kwa mdomo inakuwa huko juu.
Wanafaa kureplace hizo vitu na kitu kama sambu hivi ama smocha.
Ai, sambu na si watu watakuwa na dishi sana. Watu watakuwa na shiba hadi kwa church.
Unadimbua.
Na hizo vitu nasikiaga kama hujaibatizwa ama kama hujaifuata hizo nini za misa, ukikula unaweza dedi.
Lazima. Uzi dai lakini unaweza nyongwa.
Ah, ni kitu dogo inakunyongaje buda.
Si hujabatizwa unaikula, so itakunyonga automatically. Mbona udanganye?
Bado ulisikia nini? Nini Lang'ata inadai kufungwa? Lang'ata Cemetery.
Lang'ata kumejaa manze. Watu
Hiyo ng'ondo inadai kuuzwa ama ni nini?
watakuza hiyo land bana.
Ah.
Na ni kama sasa unajua ukienda Lango unajua ukizika mtu wenyu Lang'ata unapatanga body ni mob sana. Unajua unaweza zika mtu juu ya mtu. Si unajua hivyo?
Si ndio, si huko hivyo. Wewe unadhani hiyo land ilianzaga kuzikiwa lini?
Uko hivyo. Kitambo?
Kitambo sana, kitambo sana.
Kitambo sana.
Mimi nakwambia kuna siku tumeendaga kuzika mtoi wa best yangu fulani. Sasa si unajua ukiingianga huko hivyo kuna vile bado mtu unalipianga kwa gate. Ukishalipia kwa gate, alafu sasa ndo unapewa jamaa, unapewa undertaker.
Andacheka. Wa kuchimba.
Mwenye anakuonyesha ishachimbwa, lakini sasa unajua wewe ni shimo zishachimbwa.
Oh, mimi nakuonyesha nini? Oh.
Sawa. Alafu sasa huyu jamaa yeye anaenda anakuonyesha ni hii, na unapata imeshachimbwa, lakini sasa wewe Huwezi taka kuzika mali imechimbwa shallow.
Na. Ni.
Sasa utaendelea kuchimba.
Kuchimba deep.
Si tumechukua jembe, spedi, nini nini, tumeanza kuchimba. Kidogo unachimba unasikia inalia kobo.
Mfupa.
Kobo. Hapana. Kumbe tunapiga sanduku ya mjamaa mwingine amezikiwa hapo chini.
Wacha ujinga.
Walai.
Ai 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 ai.
Kuendelea endelea, mbuda shimo. Sema kustuka, lakini huyo jamaa alitupatianga shimo ingine.
Oh.
Lakini najua hiyo bado kuna msetu alizikwa hapo.
Alikuja kazi kwa hapo hivyo. Juna ni kunoma.
Na siku tulikuwa na time refu hapo hapo nini,
Hapo Lang'ata Cemetery.
tulikuwa na time sana, tulisorora hapo ndani, vitu tuliona hapo hata tukuwa iamini.
Huko na ni kunoma. Huko ukiingia hapo ni hell.
Huko huko angangori.
Na kwani hao jamaa hiyo ndio wewe uzike mtu wengi lazima ulipie?
Si ndio, si ni land ya gava.
Ndo ngapi? Oh.
Inalinganaga watoi sijui ulikuwanga jongo tatu.
Oh, alafu watu wa mabuda pia.
Mabuda watu wazima ni I think ni do refu kidogo.
Watu wazima. Heri upeleke mtu wenyu ushago.
Ushaijiulizaga reason mbona mtu huzikwa Lang'ata Cemetery ama cemetery yoyote tu apart from ocha yao?
Si nile labda hamna land. Nyinyi kwenye hamna land ushago. Labda ni kama hamna land ama kama wewe ni mtu ama labda budget ni expensive ya kupeleka ushago. So reason so unazikwa tu kwa Lang'ata. Lakini kuzika mtu Lang'ata ni kama kutupa mwili.
Huko kutupa msema.
Ni kutupa msee.
Alafu unajua bado ndo mtu azikue huko unapataga labda kuna mtu alitoka Gaocha na ngori, unaona?
Ngori.
Alafu labda hata kuna mtu alizaliwa ngwa nje tu, yani wazazi wakaondokea vitu kaa hizo.
Si ndio? Juu unaweza kama mtu wenyu Lang'ata lakini ukirudi unapata hata hiyo place hata huwezi kumbuka.
Haujui.
Au juu utapata tena kuna tena nini nyingine imewekwa hapo.
Mimi naonanga hapo hivyo ukiendaga kuzikwa ama umeenda kuzika mtu wenyu, the best place inakuwaga ni hapa kwa gate, na hapo pia nasikiaga price yake huanga juu, huko juu.
Kwa juu.
Alafu maybe unaweza cement. Na hapo unajua hata ukicement nini, ukicement kaburi, unajua unalipiaga daily, unalipianga monthly.
Unalipanga daily? Oh, monthly. Oh, ukisema sasa ukipiga plaster vile nani alifanyiwa Jambi, vile Jambi ilikuwa.
Unalipia monthly. Unalipiaga monthly.
Oh.
Juu ni space ni sasa umebook space.
Lakini kufanya kazi kama Lang'ata Cemetery, kufanya kazi kama kwa mochari.
Ni tricky mzee, ni tricky.
Ni tricky. Unaweza fanya kazi ya mogo.
Ni tricky.
Kufanya kazi ya mochari.
Ni tricky no, ni noma. Lazima kuna vitu, lazima miadarati zingine lazima utumie.
Asa jamaa kwa tu soba tu.
Hakuna.
Ah, nile tu kuzoea tu umezoea kuna mwili.
Hakuna. Unadhani hata kama unapiga shughuli hapo ndani, kuna masaa unajipataga uko solo, ni nini unafikiria?
Hauwezi fika kitu kingine.
Hakuna bana. Hawa jamaa, hawa si kuna vile wanakuwaga tu mentally tortured, unaona?
Tortured.
Kuna vitu wanafikirianga tu.
Mimi naona kama ni normal.
Ha?
Mtu amededi amededi.
Ah.
Kwa umekufa umekufa, huwezi fufuka.
Unachiki nini? Kuna siku juzi juzi tu hapa hivi tumeenda kutoa muri wetu nini? Mocha fulani pale ilikuwa inaitwa Mbagathi.
Bagadhi.
Sawa. Tukapata mwenye alikuwa kwa morgue ni madam. Madam tu ako fiti, ukimwangalia ako sawa, nini nini, ako best hata ukimwangalia appearance kila kitu iko best. Wajua madhe si tuling'ang'ananga mpaka tukaingia huko ndani kwa room hizo za mocha.
Za mocha hizo.
Wajua madhe alituambiaje? Anabambika. Unajua siku kwanza tumeenda wengi, watu wana manduthi, makelele ni mingi.
Makelele ni mingi.
Watu ni vichwa ngumu saa. Unajua madhe alituambiaga ni wale anabambika na kukua na watu kaa sisi juu zile vitu anafikirianga kwa akili. Haizi tulia.
Haizi tulia.
Saa ile kelele tulikuwa nayo, alafu bado kuna maboi pia bado alikuwa ameseti kindom. Aliitisha na akavuta.
Lazima. Chenye kufanya kazi kwa mocha.
Alivuta.
Kufanya kazi kwa nini kwa mocha inaanga ni noma.
Kwa mocha ni noma, lakini ndio do anapewanga do fiti lakini.
Lakini ni maziwa fiti. Maziwa fiti sana.
Sasa hebu niambie, watu unajua na dedi different.
Watu ni different.
Unapata kuna msee amebondwa, kuna msee amededi tu normal, kuna mtu ugonjwa umemkula na lazima umshike. Unaona? Wewe una imagine huwezi kuwa mentally tortured.
Lazima mshike. Unaweza comment chochote na nikuulize na sikuna huyu jamaa fulani, sijui jamaa mwingine hapa hivi kitambo ni kitu kigrow grow. Sio kuna jitanga nani? Huyu jamaa kuna chimbonga viburi za watu.
Ule nani, ule jamaa hata anakuwaga pale tao. Anaitwanga nani?
Huyu jamaa kuna chimbonga viburi.
Huyu jamaa.
Unamkumbuka? Na pia ni biz.
Sijui alikuwa anaitwa John Kiriamiti.
John Kiriamiti.
Ni si yeye.
Si John Kiriamiti. Kuna huyu jamaa kuna chimbonga viburi za watu. Ukidedi wewe ukai siku 7.
Huyo jamaa alikuwa nishasikia riba yake, nimesikia story yake ati yeye walikuwa wanahudhuria hizi matanga zenye wanajua mtu mpigi amededi.
Anakuchorea. Mtu mbige amededi.
Alafu wana time wanaangalia sanduku inaweza kuwa ni adu ngapi. Yaani hao wameenda matanga lakini wameenda kusurvey.
Wameenda kusurvey. So ukifika pale wanapiga piga survey yao, hata wanadungadi hema hapo. Wanajifanya kama
Wanadunga hema, wametulia na nyinyi, masaa ya kulia wamekaza tinga, mko tu pamoja.
Pia wanalia tu kama nyinyi.
Wanalia, wanalia na komboka.
Na wakomboka kwa kazi. So wana time tu.
Lakini ni busy pia. Juu unajua busy kama kuuza masanduku hizi.
Ni bizu.
Hata za baadhi hizi masuti pia wanauzaga.
Si ndio? Sio jamaa alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema alikuwa anatoa sanduku inarudishwa kwa fundi.
Kwa fundi. Napigwa repair kidogo, mimi napigwa rangi.
Inapigwa repair kidogo, inaoshwa oshwa, alafu inapigwa rangi inaingia display.
Inawekwa display. Inawekwa display.
Na ulikuwa unapata do refu.
Ni do, ni maziwa.
Unapata hata sanduku wameiba sanduku ya 100,100. Unaona?
100,000 ile expensive ile.
Lakini wao wanaenda kuuza kitu kama hata 60. Unaona bado wako kwa pesa.
Hii ni do. Hii pia ilikuwa mradi yao. Na pia suti pia.
Huyo jamaa unajua ashatupigianga story, kuna time wameendaga kuiba sanduku kakanuka. Sawa. Wakakuwa wanafuatwa na ni usiku. Unajua jamaa ati alikuwa anasema yeye alijifanyanga mtu amededi.
Mtu amededi.
Juu enda alikuwanga ndani ya sanduku. Sasa ilibaki wale wenzake waliepa. Sasa yakabaki kwa sanduku amelala hivi straight.
Akajifanya maiti.
Amejifanya maiti manze. Akajifanya maiti.
Wewe unasema hiyo situation ati unafuatwa na makarao alafu unajifanya maiti umededi.
Buda. Lakini hiyo masaa unaweza jifanya masaa unagoga kwa shida. Ai, hakunanga kitu unaona ni ngumu.
Saka akajiingiza ndani.
Si alikuwanga ndani hiyo masaa.
What?
Wamedungwa, ishapigwa simu, ishapigwa, kuna sanduku imeibwa.
Imeibwa.
Na yeye mwenyewe ndo alikuwa ndani.
Inaibwa yani.
Sasa yeye hiyo time anajifanya yeye ni maiti.
Oh,
Sawa.
Sasa unaingia tu ndani.
Sasa wale wa jamaa wake madere nini nini. Sasa yeye anajifanya yeye ni maiti, sawa. Yeye anakuanga ndani na unapata wanakuwa wamedungwa. So wameshikwa, wale wenzake walishaepa. Sasa yeye ndiye amebaki na ako ndani ya sanduku.
Nenda kuna sanduku. Buda, hii ni noma.
Kijana huko amekaza, amefunga hewa, yani yako tu mpaka time ili sijui hii nini walirudishaga mocha. Sanduku lipelekwaga mocha na huyo jamaa kaepa.
Kaepa.
Akapatanga chance ya kuepa.
Hii ni noma. Hiyo jamaa inachukua courage.
Ni courage, unajua ni kazi.
Ndio fanye shughuli kama hiyo.
Usipofanya hivyo unajua mkishikwa pia ni ngori.
Mshiko ni ngori. Sasa hii ni disturbing the death.
Disturbing the dead.
Sasa mtu amededi amededi.
Sio pia ni kesi, hiyo pia ni ngori man.
Hiyo pia ni ngori kupatikana ngori kama hiyo.
Hiyo pia ni ngori.
Lakini kuanga noma. Sasa Nairobi ni noma bana. Kwanza kama mtu piga shughuli ya kuuza masanduku.
Survive ni ngori. Lakini unadhani hao watu wenye wanakuwa wanapiganga bizi ya kuuza masanduku for example. Watu pia kuna matime wanasemaga ati job imerudi chini.
Wewe complain.
Hai.
Unajua jamuuza kama masanduku na complainigi.
Wana complain kazi iko chini.
Si kama watu wa dedi. Au si raha ni watu wakufe wauze sanduku. Si misho nangizi interview zao.
Kwa hivyo
Kuna mapena fianga kuna kumekauka watu wa dedi sasa.
Walai.
Kuna pena fikiaga hadi hao wanalia wanasema serikali saidia.
Kazi imerudi chini.
Wanasema serikali saidia, kazi imeenda chini. Sasa wewe unaomba mtu wa dedi ndio uuze sanduku. Aje ni kunoma.
Lakini hakunanga kazi inanga challenges.
Hakuna kazi na challenges.
Hakuna kazi ina challenge.
Hata watu wenye wanatengeza masanduku pia. Ndio ufanye hiyo shughuli nanga inangana do lakini ni noma.
Sanduku moja unadhani ni do ngapi kwa mtu wa kawaida?
Si kitu 60 hapo inalingana pia kama na design.
60K.
Kuna ile sanduku cheapest ukitaka.
Cheapest ni do ngapi?
Kuna ile cheapest ni mbao mbao tu umewekwa mbao mbao. Hizi hata hizi fika dhao 10. Ukitaka kuziku the cheapest coffin.
Ile wa nini Waislamu ja mkeka.
Hizi fika. Waislamu na urap. Wanaikanga watu ndani. Lakini mimi ni mu prefer tu kuchomwa.
So kuchomwa. Alafu familia inaenda na ash.
Nenda na ash na nimwagie ash kwa nini kwa river inaenda nayo. Hata niko na pesa naandika will niseme mimi nichomeni.
Hiyo kuchomwa ni noma man.
Wewe imagine kwenda kuzikwa alafu watu wanakuja kukula kwa matanga yako. Watu wanakuja kukula bana.
Si same.
Hiyo kitu ni uma ni aje?
Kwani hiyo kuchomwa watu wakulangi kwa boma?
Hakuna, si ni familia tu peke yake inachukua ash na inamwaga. Mambo tu unakuja kwa matanga unakuja kukula, mtu anakuambia niongeze nyama. Watu wanaona upuzi.
But they hapo Lang'ata kuna koga na base ya kuchoma msee, si ndio?
Na Lang'ata sinki iko. Hizi kosa. Unachoma tu unakuwa vumbi unamwaga huku kwa mriva huku unaenda kabisa. Hiyo ni iko better than kuzikwa. Lakini unajua hizi mi kwetu hizi matangaza kwetu zinang'aa kama harusi.
Kaje. Wewe vile design watu wanakujanga wengi.
Watu wanakujanga wengi bana.
Magate crash watu wamekuja wengi, wamekuja kudishi.
Magate crash watu wamekuja kufinya, watu wamekuja kudimbua bana.
Lakini matanga unajua hiyo area Wajaluo na Waluya.
Matanga inafaa kuwa simple. Na Waluya. Western.
Manze unapataga mtu nyi mnamon, kumbe kuna watu wamekuja tu rada, wamekuja rada wanaona hapo ni mbezi ya kudishi. Alafu unajua matanga ya nini ya hii tribe ya Wajaluo na nini Waluya.
Matangi nini inaanzaga, sherehe inaanzaga from day one yenye huyo jamaa amededi.
From day one.
Kwanza hiyo time unajua kerome inakuwaga kwa boma mpaka siku yenye huyo jamaa atazikwa.
Daily lazima mpike. Hata tazikwa. Daily.
Daily.
Hadi nakumbuka. Unakumbuka hii enzi ya corona hii. Unakumbuka hii enzi ya corona yenye watu usu wako na gather, hakuwa na public gathering, hizi public gathering. Uone imagine huko kwetu kuna jamaa fulani alikufaga. Si after corona kuisha, si watu wale round ya Keroma.
Ai. After alishazikwa. Sasa nani aliprovide food?
Unaona round ya Keroma? Sio familia. Watu chakula sema, anataka chakula.
Ah, hiyo.
Watu wanataka food. So wewe unaweza imagine.
Ah, hiyo nayo haiwezi. Mimi siwezi fanya kitu kama.
Wewe unaweza imagine shughuli kama hiyo.
Lakini enzi ilikuwaga mbaya manze.
Kiwanga mbaya.
Mimi nakumbukanga kuna jamaa fulani alizikwanga design nyingine man. Mpaka hadi watu wake hawakuwaiamini. Huyo jamaa alizikwanga usiku. Sijui kwa ulionanga hiyo vida.
Ile nango vida.
Aya bana, ilikuwa uchungu man.
But sidhani kama
Ilikuwa uchungu. Na huyo jamaa ni kama alitolewa mayolo, si ndio?
nikatolonga mayolo akakuja direct kama miziki. Watu walimzikanga ni yao wenyewe, madaktari hao wenyewe watu wa corona hao.
Eh man. Ah, alizikwanga udu. Si hiyo ndio ile enzi pia Papa Shirandula alikuwa amededi.
Alikuwa mididingi pia.
Hiyo pia watu hawakuwahi gather.
Watu chakula kwa nakasirika juu kwa na public gathering. Ilikuwa nauma ni aje?
Ah, manze ikuanga fine.
Ilikuwa fiti.
Ikuanga fine. Juu nakumbukanga hiyo time kuna mazishi ingine tushaiendaga ushago. Nyi mnachungwa tu. Mmetoka Nairobi, mnachungwa tu. Yaani amfai hata kuguza watu wa ocha.
Mnachungwa. Watu ushago.
Hata kuwasongea ifai.
So mmeseparate.
Mmeseparatiwa hadi tent.
Hadi tent. Noma.
After kuzika tu hivi hata hakuna kukaa.
Direct.
Nyi rudini Nairobi.
Kini enzi ya corona ili affect wase.
Hiyo enzi ya corona man ilikuwanga mbaya sana.
Vitu mingi zilizi.
Ilikuwanga mbaya. Mimi nakumbukanga day one sasa ndo curfew ikianza. Buda ilikuwanga haikuwa 6.
Nakumbuka kafi ya saa 1. Haikuwa inakalika. Ile kafi ya 6.
Ilikuwanga saa 1 lakini by 6 unakumbuka uko mbali, unafai kurush.
Unafaa kurush.
Unafai kurush ndio isipatikane nje.
Ikupate mairejo ulikuwa unanyoroshwa.
Man, ilikuwaga noma sana. Ilikuwa noma.
Lakini mimi sidhani kama hiyo shit ilikuwa real. The corona things.
Hiyo shit na ilikuwa real. Wewe hukuwa hiyo nanga nani si alimadango ule nani Magufuli, ule nani John Pombe Magufuli, ule jamaa.
Magufuli ule wa TZ.
So jamaa alisemaga corona hakuna na akasema mtu yote atapatikana na nini na kama amevaa mask ashikwe.
Na Kanyuria.
Si after hapo tu jamaa alidedingi tu mchezo mchezo, watu hawakuwaelewa ngo jamaa amededijia nini.
Lakini hiyo corona ilikuwa real.
Hiyo kitu haikuwa real juu.
Haikuwa
Unadhani hiyo kitu ingekuwa imeuaje watu hapa Afrika?
wase wengi unajua.
Hiyo time ulikuwa unakumbuka vile ulikuwa unapanda gari.
Siku napanda gari bana.
Ukipanda gari ukumbuke lazima ushikilie zile chuma.
Lazima ushikilie zile chuma zile ya juu.
Ukishaingia bado kuna ile ya huko juu. Sawa.
Na pia gari pia unapatanga mat kwa mat umekaa close, mko close sana.
Wacha hata hiyo donda anashika do ya watu tofauti tofauti kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Tofauti tofauti.
Hebu jaribu tu kufikiria.
Ndio.
Alafu bado kwa zile do amezishika bado kuna nyana kupea change.
Anakupia cheche na huyu juu amepitisha kwa mkono gani?
Gava manze ilikuwa inatupima.
Ilikuwa tupima.
Gava ilikuwa inatupima. Lakini wewe wenyewe walimula.
Mimi nakwambia kama ni corona ingeingia Kenya ingeua wase wengi sana.
Ah, inge madawase.
Juu watu wanahanga I don't care.
Inge madawase. Mimi nakumbukanga hiyo time wakisemanga sasa curfew inaanza kukua, nikapiganga hesabu. Hiyo time niliendaga nikapiga mabudget ya makeroma, food tu ikae tu hapo.
Pata Kuweka stock.
In case ikuwe tu ati watu wamefungiwa tu hakuna kutoka nje.
Wewe umejipanga tu.
Food niko nayo. Ah, hizo vitu tulikula mpaka tulizikula hata tukua hiyo nangati yo watu watafungiwa.
Wewe utafungiwa. Watu walikuwa wameogopanga by the way.
Ah, watu walikuwa wameogopa sana.
Hiyo ilikuwa disaster. Mzitanga disaster.
Ilikuwa noma. Alafu kuna enzi fulani nini ilikuwa imekujanga. Kuna jamaa fulani alikuwa amesemanga nini dunia inaenda kuisha.
Ule Prophet Owuor.
Ah, achana Prophet Uhuru. Kuna mzungu mwingine hapo hivyo.
Mzungu bila kwa tu Prophet Owuor alituambia dunia itaisha. Prophet Owuor.
Before I think nilikuwaga hiyo time nilikuwaga class 7. Kuna jamaa alisemaga date fulani
Nakumbukaga. Ni tene. Nakumbuka mimi nilikuwa mdonye.
ati dunia itaisha man.
Jo.
Hiyo siku bana, hiyo siku tulikuwa na wasiwasi, alafu ilikuwa saa tu tumeingia chuo.
Watu ilikuwa saa tu. Alafu ikafika jioni kuanza kuwa na baridi baridi fulani kaza kuingia ingia.
Haikuwa hata jioni, ilikuwa masaa 8.
Saa 8 jua ikapotea.
Jua ikaisha, jua ikawacha kuwaka, sasa ikaanza kuwa giza.
Giza giza baridi baridi hivi kidogo kidogo.
Tukaanza kujua basi ndio sasa huyu jamaa Kenya alisema inaenda kufanyika.
Ndio leo ni ile siku. Nakumbuka watu walikimbia kwa church.
Mimi unajua niliendaga wapi?
Ulaga
Nilienda grau.
Nilienda kwa kiwanja ile ya baba dogo katikati ya grao, sasa nimetulia tu hapo na ngoja nione ni dunia inaisha design gani, dimanga inatoka juu ama nini?
Dunia ikiisha na kuchukua. Dunia iishe kuchukua. Dibanga za tufinya bana.
Sasa mimi nilikuwa mjanja, mimi nilienda tu kukaa huko grao.
Dibanga. Nadhani sasa dunia ikiisha, nini inaweza fanya? Sasa Mungu azaleta nini sasa hii? Moto. Ama tu dunia tuishe tu.
Dunia.
Ama tu watu disappear tu.
Unajua mi picha mu piganga dunia vile labda itakujanga kuisha.
We disappear.
Okay, mu kuanga na option mbili.
Ama nzi ya Noah.
Dunia inaishianga msee kama amededi hiyo masaa. We dunia yako imeisha hii hivyo.
Sasa utairudi.
But mi bado mu kujanga napiga hesabu ya dunia itakuja kuisha hivi. Mvua tu itaanza kunyesha tu.
Non-stop. Kama ile enzi ya Noah.
Upepo, mvua yani iishi. Saa.
Alafu sisi
Alafu ikuje ifyeke kila kitu, hizo magoro hizo ziko hapa hivi zidunde zidunde, sawa.
hadi za Ruto.
Kila kitu yani zidunde tu. Mvua inyeshe buda. Hizi mchanga zote za hizi gorofa zote ziende mahali tu, hata kama ni kwa ocean zipotele huko.
Zote zifyekwe. Zipotele tu huko.
Mvua tena inyeshe. Sasa yani ishe tu hivyo.
Mbona nga best ni watu wa disappear.
Kudisappear aje.
Ino upotee tu, ghost kiugoe tu, ulost. Usipatikane kwa dunia, wewe upotee tu, vanished.
Lakini dunia pia
Aje kupiga sababu ya madimanga. Wewe maji dimanga inatoka juu na kuja kufinya bana.
kunyorosha. Lakini hiyo ni poa.
Hiyo ni mbaya bana. Cheza na dimanga ile big imekuja bila breki.
Haina ngori. Hiyo ni fine. Sababu ikikupiga hivi imekumada hivyo.
Hapana.
Kuliko uko kwa moto.
Kuchomwa.
Unajua moto ikikuchoma lazima uhangaike ndio udedi.
Tunafaa kuhost hawa mapastors, tutafute pasta moja tu host.
Pastor, very soon tutakuja na pastor mmoja hapa hivi.
Atupigie story vizuri juu. Si uchanganikiwa, watu changanikiwa. Unajua
Version ni mingi sana sana sana. So unapata kila pastor na believe na kitu yake.
Sasa unapata believe na kitu yake.
Kenya yeye anasema ndiye ana believe.
Then I believe. So wewe unajua uta believe.
Kenya anasema ndiye ana believe.
So wewe unajua uta believe nani?
Mimi siku hizi nimebakianga kujibelieve.
Believe mwenyewe. Sasa ni kunoma.
Mimi siku hizi najibelieve. Yeah. Alafu unaambiaje wasee pale tukimalizia labda?
Mimi naambia wasee kama hujalike kwa hii channel yetu, like, subscribe na share. Na every episode tutakuletea real life stories. Na kama kuna mgeni leo, na sasa hatuna mgeni recently.
Kuna mgeni hata nilikuwa nimeongea naye leo lakini amesema amekuwa busy kidogo, ati mama jo amemtoka amemwacha na mtoi.
Noma. Hiyo ni Andy.
Sasa imebaki tu nimemwelewa.
Hiyo imeshikanishwa Andy.
Jana amepigishwa handball.
Sasa anabaki akichunga mtoi.
Amebaki kuchunga mtoi lakini amesema very soon akisha reconcile na moms atakam.
Oh, sawa. To our viewers hapo nje, kama kuna story ya kushare unaweza come. Sisi we are free. Anytime, any day uko free unaweza come ushare real life stories, au sio?
Yeah man. True that. Yeah. So kama huja subscribe tunakukumbusha kila saa. Subscribe na notification bell turn on. Yeah man.
Turn on. Yeah man. Until next time, God bless.